Hii ni ziara ya kikazi ya jumuiya ya wazazi mkoani Mara iliyoongozwa na mwenyekiti wake Mfalme Julius Masubo Simba wa Vita, akiambatana na kamati ya utekelezaji ya jumuiya hiyo ya wazazi mkoani Mara, ambapo leo hii wametembelea kata mbili za Tarime vijijini, kata ya Kemambo pamoja na Matongo. Ziara hii yenye lengo la kuua makundi ndani ya chama kuelekea katika chaguzi zijazo za serikali ya mtaa zinazotarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Wakipokelewa na viongozi na wanachama wenyeji wa kata Kemambo kwa nyimbo na salamu za Chama cha Mapinduzi, jambo lililoonekana kuleta amani na utulivu katika ziara hii. Nao wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wakizungumza kila mmoja kwa nafasi yake, kabla ya mwenyekiti Mfalme Julius Masubo Simba wa Vita, nao wamesema:
Uchungu wa mwana tunazima zote,
Tunawasha kijani.
Lengo na mazumuni ya ziara yako mfalme utaieleza wewe, lakini nina muda tu mfupi wa kutambulisha, kwa sababu ziara hii ni ya kwako ya mkoa. Nina imani sisi kama kamati ya utekelezaji ya wazazi hatuna maneno, isipokuwa kwamba sisi tutapokea maelekezo yako pamoja na wanachama hao.
Ndugu zangu, wageni wetu mliofika katika wilaya hii, hii kata ya Kemambo ni kata ya Chama cha Mapinduzi. Kati ya kata za watu wastaarabu ni pamoja na kata ya Kemambo. Kemambo wanalao jambo, wakiwa na lao jambo wanaamua kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, chaguzi zilizofanyika Kemambo hapa zilikuwa ni za huru na haki, na wakapata viongozi wanaowahitaji. Ndio maana sisi kama kamati ya siasa ya wilaya tuliamua kurudisha kile walichokihitaji wao wakazi wa kata ya nini? Ya Kemambo. Hatukuhitaji kuweka makando kando wala kuhoji, kwa sababu ndugu yangu wa Mlito, naomba usimame kwa kazi na kuomba kura za CCM, na naamini watu wako watakuunga mkono, kwa sababu waliamua kukushindisha wewe wakiwa na imani kuwa wataendelea kuwa na wewe pamoja. Hatuna shaka wala wasiwasi. Ndugu yangu Marwa Gabogwe, chief alimaarufu chief, naomba usimame. Tunu ya Nyamongo. Huyu wewe ni mfalme, yule ni chifu sasa. Ni kijana anayeheshimu watu, ni mchapakazi. Watu wa Kerende waliamini kuwa wakienda naye ndio tegemeo lao na ndio chaguo lao, si ndio jamani? Na sisi tunawaunga mkono 100%. Naomba ukae. Kuna kijana mdogo kuliko wote, lakini sijamuona hapa, anaitwa Chia, hajafika. Naye ilikuwa ni watu wa eneo la Kiwanja, eneo la Kiwanja waliamua kumpa kura wakiwa na imani naye. Kwa hiyo mimi, mheshimiwa mwenyekiti, mgeni rasmi, mimi sihitaji kujua mtu aliyokwenda Chadema. Nahitaji kujua wale tuliowachagua ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni wapeperushe bendera ya nini? Na hao ndio tunaenda nao tuwatafutie kura ya nini? Kama mtu aliona atoshi ndani ya CCM akaenda nje, hatuna sababu ya kumzungumzia yeye, si ndio jamani? Tunamjengea umaarufu wa nini wakati yeye tayari hakuwa na sifa ya kuwa mteule wa Chama cha Mapinduzi? Sisi tuende na wale wateule wetu tuwasemee wao.
Kemambo unguruma. Kemambo ng'ara. Uchungu wa mwana, mtoto mleavyo, samaki mkunje. Kwa majina yangu naitwa Nyihita, mtoto wa Wilfred, mjukuu wa Nyihita. Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara. Nimefurahi leo kuwa pamoja nanyi. Kemambo, naona mko vizuri na mmetekeleza lile ambalo Chama cha Mapinduzi kilihitaji mlitekeleze. Nasi kama jumuiya ya wazazi mkoa tumeona hatuna budi kufika kwenu. Moja, kuwapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Hongereni sana. Lakini la pili, kuhakikishieni kwamba tuko pamoja nanyi kuhakikisha ushindi wa CCM unapatikana kwa kishindo. Na ushindi wa CCM wa sasa wala hatutumii nguvu.
Sababu sote ni wazalendo na tunajua yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyatekeleza nchini. Ndugu zangu, moja tu la muhimu, hakikisheni mnaungana, mnakuwa kitu kimoja. Wakati mwingine chaguzi hizi waga zinatengeneza makundi. Vunjeni makundi yaliyopo kati yenu, ambao kula hazikutosha na wala ambao kula zilitosha, tuungane tuwe kitu kimoja. Aliyepata nafasi ya uteuzi asimtunishie misuli yule ambaye hakupata nafasi ya kuteuliwa, akajiona yeye ni wa maana kuliko yule. Hapana, sisi sote ni wa maana kwa sababu tunajenga nyumba moja. Sasa kwa sababu tunajenga nyumba moja, hatuna budi kushirikiana, kushikamana, kuifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Furaha Focus Bwire, ndiye katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara. CCM oyee!
Oi.
Uchungu wa mwana.
Au jua.
Niweze kuacha nafasi sasa kwa mwenyekiti wetu wa mkoa aweze sasa kuwasilisha ujumbe tuliokuja nao wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara.
Hadhara hii ya wana Matongo, karibu sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chungwa mwana, mtoto mleavyo, samaki mkunje. Ila aliyosema yule bwana, nyumba ndogo haifanyi nini? Inakula nini? Sasa wewe ni ya kwake. Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Matongo, Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa katibu wa wazazi wa wilaya wa kata hii na ndugu zangu wajumbe tumekuja nao. Waheshimiwa wajumbe na wagombea pamoja, kwa heshima kuu napenda kwanza nishangilie na mshukuru Mungu kwa kunileta hapa tena siku ya pili. Mara ya kwanza nilikuja hapa nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi la Taifa. Tulikaa hapa hapa. Nilikuwa sio mwenyekiti wakati ule, nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi la Taifa la Tanzania. Nikaja hapa. Tulikuwa na uchaguzi sijui nini, tuliongea mambo mengi sana. Sasa leo nimekuja kama mwenyekiti. Bado Mungu ananibariki. Mimi naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa Vita. Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara. Yaani naanzia Nyanungu mpaka Busekela mpaka, yaani unajua mkoa ulivyo. Una wilaya ngapi? 7. Kwa hiyo mimi ndio mwenyekiti kote huko unapokwenda. Lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Mara. Ndio maana katibu wa chama yuko hapa. Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tunaangalia majina yenu ya kuyarudisha. Kwamba nani nani ni nani. Ndio tunakaa pale. Lakini mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Na ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi la Taifa. Sasa vyote nimeviunganisha huko. Kwa hiyo ninapokuja hapa nina hakika ninachokizungumza ni nini. Majibu yote ninayo. Sema amekuja amebabaisha, mbabaishaji, sio mbabaishaji. Lakini mimi ni Mnyamongo, Rahe ndio Mherengewa. Kwetu kinogo kinogo hapa. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji kuliko wengine walioko hapa. Mwenyeji kweli kweli. Yaani mwenyeji asilia ni mimi. Kwa hiyo Wanyamongo sasa mmepata mwakilishi. Naomba mnipigie hata nifurahi. Mimi ndio mwakilishi wenu. Yaani Nyamongo ikishindwa na mimi nimeshindwa huko, watanifuta huko. Nimetumwa na kamati ya siasa ya mkoa nije hapa leo. Wakati nakuja hapa nimeambiwa na mzee Chandi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, nije niwasalimie sana, ninasema anawapenda sana. Lakini nimetumwa na Chief Gachuma. Gachuma ameteuliwa juzi kuwa chifu wa Wakenya wote. Sio mfahamu Gachuma? Kwa hiyo anaitwa Chief Gachuma, ameniambia nenda na kaandika waandishi wa habari hapa, nendeni mpige picha mniletee kama amenisema. Wewe mpigieni makofi asikie. Akasema anawapenda sana na majina yarudi yarudi anayotaka yarudi yale yale, Na akaniambia mwachague hao hao waliorudi. Lakini napozungumza hapa mimi, Mama Samia anajua kwamba kule kuna kijana nimempeleka, sema sio kijana, mimi ni mzee ataita kijana, najua anapokuwa mkubwa ataita kijana. Nimempeleka kule akazungumza na Wanyamongo. Na tumekuja Nyamongo sisi kama Yohana Mbatizaji tunasafisha mapito ya Bwana. Anakuja Nchimbi, katibu wa CCM wa taifa, anakuja hapa mwezi huu kati ya tarehe 18. Niliwatumia message, nisambaza mechi sana haraka sana kwa watu. Angalieni anakuja kiongozi. Tumemuomba na amekubali aje Nyamongo. Azungumze mkutano wa hadhara, sio wa ndani. Atapike maneno hapa. Sababu wenyewe mpo. Kuna vijiji vingapi mkoa kwenye wilaya hii? Kwa nini aje Nyamongo? Sababu Nyamongo ni wilaya takatifu. Wilaya. Na ndio maana tumeweka viongozi watakatifu watakaochaguliwa. Hatuchanganyi sasa hivi, tumegoma. Ukionja sumu ni hatari. Sumu haionjwi hata siku moja. Hata siku moja. Tukitaka mambo yatuharibikie Wanyamongo, tuonje sumu. Onja sumu uone. Yaani wewe tumechagua CCM alafu wewe uchague NCCR Magauni. Hatukubali. Hatukubali. Hata siku moja. Kuna wakati ambao watu walichaguliwa hapa wakawa na wasiwasi kwamba majina yatafutwa. Wengine wakanipigia, wengine kaambia hufutwi. Hufutwi. Umeongoza, nani akufuta? Mmechaguliwa kwa sababu mna sifa. Ndio maana mmechaguliwa. Oh, alitoa rushwa, akatoa nini? No, ya rushwa ni kitu cha kigumu sana. Ila thibitikaje? Thibitisha kama ni rushwa kweli alitoa. Niliona anagawa maji, maji ni rushwa. Watu wana kiu. Wanataka wanywe maji. Alimpa hela, labda alikuwa analipa deni lake. Alimuona ni mwana anampa deni. Hivi unapodaiwa deni unalipa saa ngapi? Unalipia wapi? Si popote pale. Kama ni rushwa, thibitisha sasa tujue. TAKUKURU wapo. Ututhibitishie kwamba rushwa hiyo hiyo anapewa. Anayepokea na anayetoa wote wana nini? Na aliyeona kutoa taarifa naye ana dhambi. Na aliyeona kutoa taarifa ana dhambi.
Naam, mtazamaji wa Jambo TV, hii ni ziara ambayo inatokomeza makundi ndani ya CCM, na kilichofanyika kata ya Kemambo ndicho kimefanyika kata ya Matongo. Lakini kubwa zaidi, jumuiya hii ya wazazi mkoa wa Mara leo hii wameweza kuvuna mwanachama mmoja ndani ya kata ya Matongo kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga CCM, ambapo amekabidhiwa kadi mpya na kusajiliwa kidijitali sambamba na kukabidhiwa jezi na kofia za chama hicho.
Basi bahati mbaya mimi sio mwongeaji sana. Si mnajua hata kuongea ni kipaji jamani. Kipaji hicho mimi sina. Nimeamua mimi mwenyewe kurudi CCM. Sio kwamba nimelazimishwa na mtu na nimekuja mwenyewe. Kadi ya chama nawakilisha kadi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Sawa.
Kwa hiyo mnipatie kadi inayohusika kwa sasa.
Haya. Hauogopi? Hauogopi? Jamani, tumeanza kuvuna. Unaona nimewaambia CCM ni gari kubwa. Mimi amina amina sana. Mbona msisema mbona mjasema wenyewe mfalme uishi milele? Amina. Ngoja anavua hapa hapa anavaa. Ngoja avae muone apendeze.
Kitongoji tunasema wembe ule, wembe ule, wembe wembe, Nyamongo wembe, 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 wembe ule.
Naam, jina langu ni Fredrizzo Samson Kisiri, Mara.